Mheshimiwa Shafi Mohamed Shafi alikuwa afuatie Mheshimiwa Machano Osman Said, lakini namuona hayupo. Naomba Mheshimiwa Makame Mohamed Sufiani.
Bismillah. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kuweza kunipa nafasi hii ya kuweza kuchangia wizara ambayo leo imekuja kutuomba tuidhinishe ili bajeti yao ipite. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kabla sijaanza kwenda mbali, nitamuomba Mheshimiwa Waziri aje na majibu ambayo yatanifanya nishawishike ili niweze kumpitisha hiyo fedha ambayo anaihitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitazuia mafungu matatu: P02, P03, P01. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli ndani ya maofisi zetu suala la vitambulisho kwenye wilaya yangu au kwa Zanzibar kwa ujumla ni changamoto. Takriban watu wasiopungua 50,000 wamekosa vitambulisho vya Mzanzibari. Na vitambulisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni haki ya Mzanzibari. Lakini cha kusikitisha, mimi ni mmoja, mtoto wangu sasa hivi ana mwaka na miezi mitatu, kitambulisho cha Mzanzibari hajakipata. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii si haki. Ofisi zimegeuzwa ni sehemu za kisiasa. Anaangaliwa aliyekwenda ni mtoto wa nani, ana msabaha gani na familia ya fulani. Mheshimiwa, hii mwenyekiti, si haki. Leo Mheshimiwa Waziri anatuambia tumuidhinishie fedha ili ende akaendelee kutunyimia Wazanzibari vitambulisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija kwenye P03, usafi, masoko pamoja na sehemu za viwanja vya watoto. Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri alizungumza kwamba tayari Wete wana mpango wa kuanza kujenga eneo la kufurahishia watoto maeneo ya Weni. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki nikatae kauli ya Mheshimiwa Waziri, lakini nataka nimpe taarifa. Lile eneo la Weni lililokuwa lilizungushwa mabati kwa muda mrefu, mabati yale yameshang'olewa na ule mradi pale haupo. Huo ndio ukweli. Na mimi baada ya kuona mabati yale yanang'olewa, nilienda kwa mkurugenzi nikamuuliza, mkurugenzi, mbona mabati mnang'oa? Lengo na dhamira iko wapi? Jibu hata yeye hajui. Mheshimiwa, kikweli hili jambo si sawa. Ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba hatuna kiwanja hata kimoja cha kufurahishia watoto. Hatuoni haya? Watoto wetu kila ikifika muda wa sikukuu tunajazana Tibirinzi. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, hapa uje na majibu sahihi ya kuweza kuhakikisha ndani ya eneo lile kweli unasimamisha ujenzi wa Kariakoo tunaita kule Pemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini suala la masoko, Ni vichekesho. Pale Kivumbikai zilitumika pesa nyingi sana kulijenga lile soko, lakini sasa hivi limekuwa ni soko jina tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanya biashara wa soko lile wengine washafilisika kwa sababu soko limekosa miundombinu, wateja hawaendi mle ndani. Wale wafanyabiashara watamuuzia nani biashara zao? Na ikifika muda manispaa wanakuja wanakushanya mapato yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili si haki. Lazima tunapoamua kujenga masoko ni lazima tuangalie maeneo ya kuyajenga yale masoko. Leo mnaondosha soko la Mtemani Wete, mnaenda kuliweka Kifumbikai. Wapi na wapi? Nani atakwenda Kivumbikai? Mwisho na hisi ofisi ya manispaa wameona labda pengine waligeuze kuwa ni hostel. Ndio lengo lililojengewa soko kwa hostel. Tunaenda wapi? Leo Mheshimiwa Waziri unakuja tukupitishie fedha ili uendeleze kujenga masoko ya mfumo ule. Mheshimiwa, hii si sahihi, na kwa kweli Mheshimiwa Waziri, njoo na majibu mazuri ili tuweze sasa kuhakikisha kwamba tunapata ushawishi ili tuweze kukupitishia bajeti yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija kwenye 01 hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kikweli hapa ni mtihani. Mheshimiwa Mwenyekiti, vikosi wanaombewa fedha ili waendeleze, mimi niseme mabaya, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hichi kikosi cha QFR kimezidi. Hichi mheshimiwa kimezidi. Waziri akija atuambie ni sheria gani askari kufunika nyuso yake? Ni sheria gani? Unaenda kulinda raia na mali zao, umeshika bunduki, umefunika uso. Si sahihi. Tunawatisha wananchi. Mheshimiwa Waziri, hii hali inawatesa Wazanzibari.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naam, Mheshimiwa Abdul Ghani. Subiri Mheshimiwa mjumbe.
Naomba nimpe mchangiaji taarifa kupitia kanuni ya 62(25). Kikosi kinaitwa QRF, sio QFR.
Asante. Asante Mheshimiwa Abdul Ghani kwa taarifa na usahihi. Mheshimiwa Shafii, unapokea taarifa?
Mheshimiwa anaipokea kwa sababu ulimi hauna mfupa.
Nashukuru kwa kupokea. Endelea.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, hichi kikosi ni vikosi vyote, lakini hiki kimezidi. Tena bahati mbaya wao hawajulikani wakati wa uchaguzi wala si wakati wa uchaguzi. Wao siku zote ni sawa sawa tu. Hii si haki. Vikosi hawa wanawanyanyasha Wazanzibari. Huko darajani ukenda ni aibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi niko pale kwangu Kiembe Samaki, kwa macho yangu vikosi wanachukua midoli, nguo, sijui mapapai, wanaingiza kwenye gari moja vitu vyote, halafu anaambia njooni kule mchukue wenyewe. Yule akienda pale, mheshimiwa, papai limetiwa humo, tikiti limetiwa humo, embe limetiwa humo, nguo humo, kila kitu humo, aenda kuchukua nini? Hii ni haki kweli? Leo askari wetu polisi hawana kazi tena Zanzibar, wana relax. Vikosi wanafanya kazi za askari polisi, kukamata wanakamata wao, kushtaki wanashtaki wao, Almuradi imekuwa sitofahamu balaa ndani ya Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, hebu sasa tuwe wa kweli kwenye hili. Vikosi vinanyanyasa watu, na baada ya hapo madongo yatakuja tu. Lazima tuwe wa kweli na lazima tuwe wakali. Haiwezekani leo askari vikosi anaenda kulinda raia na mali zake, eti anaenda na jembe, shoka, panga na sururu. Enda mlinda, enda mtisha. Huyo ni kwenda kumtisha. Na hayo tumeyaona kwenye uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi ni shuhuda, nimeona kwa macho yangu vikosi wale wale siku ya kura mapema wanapanga msururu, wanakuja kupiga kura mara tatu mara nne, tena na silaha. Mpaka mmoja nikamuuliza, huoni aibu? Tumekaa geto moja na kujua bado hujanipotea.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Aibu Mheshimiwa Mwenyekiti, aibu.
Mheshimiwa Shafii, subiri. Mheshimiwa Shafii, kaa kidogo tu tupokee taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Naam. Kanuni ya ngapi Mheshimiwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, 67(1)
Karibu.
ambayo inaelekeza niende kwenye 62(3). Mheshimiwa Mwenyekiti, nasoma 62(3) inasema mjumbe yoyote anapokuwa anachangia katika baraza atawajibika kuwa na sababu ya msingi kwamba maelezo anayoyatoa ni sahihi na sio mambo ya kubuni au ya kubahatisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni hii pia inaeleza kwamba mjumbe huyu anaweza kutakiwa kutoa ushahidi wa anachokizungumza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mjumbe ambaye anaendelea kuzungumza atupe ushahidi kama hichi anachokizungumza kiko sahihi.
Mheshimiwa Shafi, una ushahidi?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza taarifa hiyo mimi
Mheshimiwa Shafi, naomba ukae. Mheshimiwa Bakari amezungumza kuhusu utaratibu. Na kabla ya kuanza majadiliano nilitamka kanuni ya 61(7) muda, lakini na kanuni ya 62 utaratibu wake wote, namna ya kuchangia. Na kuomba sana Mheshimiwa Shafi, twende kwa mujibu wa utaratibu wa uchangiaji wa hotuba kwenye majadiliano. Vinginevyo kama huna ushahidi nitatumia kanuni ya 61(1) ili kukatisha mjadala. Naomba tuzingatie utaratibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Shahidi namba 1 ni Profesa Omari, shahidi namba 2 Mheshimiwa Sefu, shahidi namba 3 mimi mwenyewe niko tayari kusimama nikaenda kukula ushahidi mbele ya mahakama. Nimeona kwa macho yangu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Shafi, hao kwa mujibu wa utaratibu sio mashahidi. Naomba nitumie kanuni ya 61(1). Kaa kitako, tuendelee na mchangiaji mwingine. Naomba sasa tuendelee na Mheshimiwa Makame Mohamed Sufiani, atafuatia na Mheshimiwa wajumbe, nipeni raha kidogo. Waheshimiwa wajumbe,
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mie.
waheshimiwa wajumbe,